Anaingia kanisani. Kaka, habari yako?
Salama kabisa, salama kabisa.
Naomba kujua majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Damian Nicolaus.
Damian Nicholas, naomba umwambie mtu ambaye hajui madhabahu ya Karmel.
Kiukweli napenda niwaambie watu ambao wananitazama muda huu kwamba hii madhabahu ya Karmel ni madhabahu yenye nguvu, ni madhabahu yenye mamlaka. Chochote ambacho tunatamkiwa na baba yetu hapa lazima kitokee, by fire by force.
Asante sana Damian. Sasa unataka kumwambia, kuna mtu yuko mkoani au yuko mbali sana Tanzania hii lakini yuko mbali. Unataka kumshauri nini Damian?
Kwa kweli mtu ambaye yuko mbali mahali hapa unaweza kujiambatanisha kupitia mitandao ya kijamii YouTube. Ibada zetu zinaonekana live kabisa moja kwa moja kupitia Prophet Dr. Enock. Hakikisha umesubscribe pale. Lakini pia ukienda Facebook inaitwa Karmel Deliverance Ministry. Ukiingia kwenye page yetu pia inaitwa Prophet Dr. Enock. Bila kusahau Insta Prophet_Dr_Enock. Utakuwa umetupata kabisa mahali hapa.
Asante sana Damian, wali kanisani.
Hautakuwa wakufa tena.
Amen.
Natabiri nyota ya kung'aa.
Amen.
Natabiri nyota yako ikaonekane.
Amen.
Hata wale waliokukimbia watasikia habari njema kwako.
Yes. Amen.
Watapewa habari njema zinazohusu mafanikio yako.
Amen. Yes.
Watapewa habari njema ya kwamba Bwana amekubariki.
Amen. Yes.
Watapewa habari njema ya kwamba Bwana amekuinua.
Amen. Amen.
Watapewa habari njema ya kwamba Bwana amekupa heshima.
Yes. Amen.
Watapewa habari njema ya kwamba Bwana amekupa mume.
Yes. Amen.
Bwana amekupa mke.
Amen.
Watapewa habari njema.
Yes.
Ni wakati wa harusi yako.
Yes.
Watapewa habari njema ya kwamba hauna simu za kawaida.
Amen. Yes.
Utamiliki simu za samani tena.
Amen.
Utamiliki biashara ya samani.
Amen.
Utakuwa na ndoa yenye amani tena.
Amen.
Oh, natabiri na kutamkia sahihi.
Yes.
Hakuna mchawi atakaiba unyayo wako.
Amen.
Hakuna mganga atakaiba pesa yako.
Amen.
Ninatabiri malango yafunguke.
Yes.
Pokea malango yako ya utajiri.
Amen.
Pokea malango ya afya njema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ninakutenga na vitu vibaya.
Amen.
Ninakutenga na tabia mbaya.
Amen.
Ninakutenga na roho ya uharibifu.
Amen.
Sijui kama niko na watu wanaonielewa. Sijui kama niko na watu wanaonielewa.
Amen.
Sijui kama niko na watu wanaotamani kuinuka.
Amen.
Ninaona mabilionea.
Yes.
Ninaona mabilionea.
Amen.
Ninaona mabilionea.
Amen.
Ninaona unaenda kuwa bilionea.
Amen.
Unaenda kuwa mfanya biashara mkubwa.
Amen.
Unaenda kuwa mfanya kazi mkubwa.
Amen.
Ninaona promotion yako.
Amen.
I see promotion, promotion.
Yes, Lord.
Ninaona promotion yako.
Amen.
Haijalishi uko Tanzania ama uko nje ya Tanzania.
Yes. Yes.
Ninaona promotion yako.
Amen.
Waliokuroga wataona umebarikiwa.
Amen.
Waliosema haiwezekani wataona imewezekana tena.
Yes. Amen.
Sijui niko Dar es Salaam ama niko Arusha.
Amen.
Sijui niko Dar es Salaam ama nipo Kilimanjaro.
Amen.
Ningesikia ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Ningesikia Bwana amenikumbuka.
Bwana amenikumbuka.
Ningesikia Bwana amenibariki.
Bwana amenibariki.
Mtu mmoja sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Mtu mwingine sema fire ya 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 ya.
Ay, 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 ay,
Watatu aseme Bwana amenikumbuka.
Bwana amenikumbuka.
Sema nimehurumiwa na Bwana.
Nimehurumiwa na Bwana.
Sema nimetetewa na Bwana.
Na Bwana.
Sema napiganiwa na Bwana.
Napiganiwa na Bwana.
Sema nashindiwa na Bwana.
Nashindiwa na Bwana.
Nasema neema ya Bwana ikawe juu yako.
Amen.
Kama yule mtu aliyehurumiwa, inawezekana wako watu wamekuumiza, marafiki wamekuumiza, majirani wamekuumiza, jamaa na jirani wamekuharibia maisha yako, wamedestroy future yako.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Ninawapa pole.
Yes.
Walijua hautoinuka tena, walijua hautosaidiwa tena, walijua hutopata msamaria mwema tena, walijua kuna mtu atakaye kuhurumia tena.
Yes. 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 Yes.
Maana walijiona wao ndo peke yao wanaoweza kukuhurumia.
Ndio. Yes.
Walijiona bila wao huwezi penya.
Yes.
Walijiona bila wao huwezi inuka.
Yes.
Ninatabiri juu ya maisha ya mtu wewe mwenye imani kwa jina la Yesu, baada ya maombi ya wiki hii, baada ya upako wa asali wa Jumatano, wa Alhamisi na wa Ijumaa, Watakuja kwa magoti mbele yako.
Tabiri. Ndio Bwana. Yes. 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 Amen.
Watakuja wakikuinamia mbele yako.
Amen.
Watakuja kuomba msaada kwako.
Amen.
Watake ama wasitake.
Yes.
Watakuja kupiga magoti.
Amen.
Watakuja kukuangukia tena.
Amen.
Watasema hatuwezi bila wewe.
Yes.
Hatuwezi inuka bila wewe.
Yes.
Hatuwezi penya bila wewe.
Yes.
Tunahitaji msaada wako.
Yes.
Pokea msaada wa Mungu juu yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea huruma ya Mungu juu yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kibali cha Mungu juu yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea heshima ya Mungu juu yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Acha huruma ya Bwana ikawe kwako.
Amen.
Wakuona unamiliki kazi yako.
Yes.
Wakuona upo kwenye ofisi yako.
Yes.
Wakuona unaendesha gari yako.
Amen.
Sema acha Bwana akuhurumie.
Amen. Acha Bwana akuhurumie.
Tamka haraka, sema acha Bwana akuhurumie.
Acha Bwana akuhurumie.
Piga kelele kwa haraka.
Yes.
Waliokuona unatembea kwa miguu watakuona umekaa kwenye kiti cha heshima.
Ndio. Yes.
Watakuona umekaa kwenye kiti cha kazi yako.
Yes.
Watakuona umekaa kwenye kiti cha promotion.
Yes.
Vile ninavyokaa hapa na kukaribisha kwenye nafasi yako, na kukaribisha kwenye biashara yako, na kukaribisha kwenye kibali chako.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Asema Bwana amenihurumia.
Yes.
Sema acha Bwana anihurumie.
Acha Bwana
Waambie acha Bwana amenihurumia.
Acha Bwana amenihurumia.
Wacha nikwambie mpendwa, Yesu akikuhurumia maisha yako, haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi watu wanakuchukuliaje, usishughulike na watu vile ambavyo wanakuchukulia.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Angalia Bwana amekuhurumia.
Amen.
Angalia Jehova amekuhurumia.
Amen.
Haukuwa mtu wa kanisani, haukuwa mtu wa maombi, haukuwa mtu mtoaji, haukuwa mtu unayesapoti kazi ya Bwana, lakini tangu Bwana amekuhurumia umejikuta umekuwa mtu wa kanisani, umejikuta umekuwa mtu wa madhabahu, umejikuta umekuwa mtu wa baraka.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Ninatabiri kwa mwenye imani moja, ninanyosha kidole changu kimoja, acha ukachomoke kama mshale.
Yes. Yes. Amen.
Ninakutangaza nyota yako ikachomoke, ukawe kama mshale, watu wakakuone mahali ambako hawakutarajia kukuona, mahali pa utajiri mkubwa.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Serikali ikaone jina lako mahali pa utajiri mkubwa.
Amen. Yes.
Usianze bilioni ndogo ndogo, ukaanze mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hata wewe ambao ulikuwa na hela kidogo, ninakutoa mahali pa kidogo, natabiri nyota yako ikainuke, ukaone wingi wa fedha.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Pokea wingi wa fedha, pokea wingi wa utajiri, pokea wingi wa afya njema, pokea kibali cha kuwa huru.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Napiga kila uchawi, ninapiga kila uchawi juu yako, napiga kila uganga juu yako, napiga kila wasoma nyota, napiga kila wapiga ramli.
Yes. Amen. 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 Amen.
Sema fire ya.
Kuongea na wewe. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ruta Amin.
Le? Ni Luta, nimekuona na wewe.
Naitwa Ruta Amin.
Umekunihadisia habari zako.
Leo ni mara ya kwanza kufika hapa.
Ni mara ya kwanza.
Ndio.
Umekunihadisia habari zako.
Hapana, leo ndio mara ya kwanza kufika mahali hapa.
Ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Yes.
Ninamuona Mungu anaenda kukuinua.
Amina prophet.
Lakini ninachokiona kuna watu wengi wamekuwa wamekupa ahadi za kwa habari ya kazi. Naona kazi.
Ndio prophet, natafuta kazi na hapa nimebeba vyeti nimekuja navyo. Shida yangu ni kazi.
Viko wapi vyeti vyako? Chukua vyeti, my God.
Sijui nitabiri ama nisitabiri.
Yes. Tabiri.
Acha wachawi wakuone umebarikiwa, waganga wakuone umeinuliwa, wasiokupenda wakuone Bwana amekukumbuka.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini piga kelele makofi Yesu. I prophesy, I declare today ya kwamba nyota yako ing'ae kuliko rafiki yako, nyota yako ing'ae kuliko jirani yako, nyota yako ikang'ae kokote upitapo.
Yeah. Prophesy. Amen. Amen. Amen.
Mzee amekuja na document. Umesomea nini?
Prophet, na Masters of Science in Community Economic Development, lakini sina kazi mwaka mzima sasa natafuta kazi. Nahangaika kutafuta kazi.
Una masters.
Masters of Science.
Ulichukua mwaka gani masters yako ya science?
Masters nilipata 2012.
12.
Ndio.
Okay, ulibahatika baada ya 12 kuna kazi ulianza.
Ndio.
Ndio, I see. Kuna kazi ulipata.
Yes. Ndio prophet.
Baada ya kazi ile, baada ukatoka.
Ndio prophet.
Naona.
Ndio prophet.
Baadaye naona baada ya hapo ukainuka migogoro kwenye ndoa yako.
Ni kweli prophet.
Sijui, oh my God.
Thank you, Prophet.
Kuna vitu viliinuka ambavyo havikuwa sahihi kwenye familia yako.
Yes.
Asante Prophet, ni kweli kulikuwa kuna shida, tumehangaika sana. Kazi zangu imekuwa kama unavyosema Prophet, maisha ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka kama ulivyosema Prophet. Napata kazi nzuri ya mshahara mkubwa, baadaye naporomoka kiuchumi na kuwa maskini to the down. Ni kweli Prophet, ni kweli unachokisema Prophet, ni kweli unachokisema Prophet, ni kweli kabisa, ni kweli Prophet.
Hebu wote wenye masters njooni mbele. Yote mwenye masters akimbie mbele. Sogea hapa mbele brother. Sogea hapo tu mbele. Yoyote mwenye masters kimbia mbele. Yoyote uliosoma masters, una masters, kimbia mbele. Yoyote master, hata kama ni masters ya theolojia, kimbia tu mbele. Ndio nyewe mna masters. Wewe masters ya nini?
Corporate management.
Corporate management wewe?
Human Resource Management.
Human resource management wewe? Corporate management wewe? Wewe?
Community Economic Development.
Wewe?
Business Administration and Corporate Management.
Kazi unayo?
Hapana.
Wazazi waliwekeza hela ili watoto wawe vichwa wasaidie kesho.
Yes.
Unakuta adui anawafarakanisha na kazi ya watu ili wasiweze kusaidia familia zao.
Yes.
Nyosha mkono wako juu ya watu. Leo wanafunguliwa wote.
Yes.
Na wote mtafanikiwa katika jina la Yesu. Na wote mtakuwa na maisha mazuri katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninatabiri na kuwatamkia leo.
Yes.
Sema kanisa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tunafungua kifungo cha mashetani kilichokuwa kimeinuka dhidi ya watu hawa katika jina la Yesu, waliokuwa wamefarakanishwa na ajira zao na kazi zao na uaminifu wao, kwamba wasiaminike machoni pa watu, machoni pa waajiri wao, machoni pa mabosi wao.
Kuanzia leo tunafungua kifungo cha mashetani kilichokuwa kimeinuka dhidi ya watu hawa katika jina la Yesu, waliokuwa wamefarakanishwa na ajira zao na kazi zao na uaminifu wao, kwamba wasiaminike machoni pa watu, machoni pa waajiri wao, machoni pa mabosi wao.
Leo tunaondoa kiambaza.
Leo tunaondoa hicho kiambaza.
Sema tunaondoa ukuta.
Tunaondoa ukuta.
Sema tunaondoa double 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 double.
Tunaondoa double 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 double.
Sema tunaondoa double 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 double.
Tunaondoa double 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 double.
Leta mafuta yangu pale.
Amen.
Hivyo hivyo. Achama kwa jina la Yesu. Na kufungulia mlango wako leo. Pokea na ukawe na kazi ya heshima. Nyota yako nimeing'arisha na kuisafisha. Kuanzia leo pokea kwa jina la Yesu. Nenda wewe mama tayari.
Pigia Yesu makofi.
Kwa jina la Yesu ninang'arisha nyota yako na kibali chako. Kuanzia leo ninakufungulia level ya elimu yako ukapate kazi nzuri ya heshima na utajiri kuandame. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Ongeza makofi.
Ninakufungulia mlango na kibali chako kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natabiri mema na kibali kikuu kikuandame. Pokea upako wa mema katika jina la Yesu. Ninakufungulia kibali kikuu na mafanikio makubwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Kuanzia leo kibali kikuu na cha heshima kikuandame katika jina la Yesu. Nenda umefanikiwa.
Amen.
Kuanzia leo ninafungua kila kifungo chochote ambacho kilifunga dokumenti zako. Ninaondoa mkosi na nuksi uliokuwa umesimama kwako. Hebu toa hivi vyeti. Mpatie, msaidie mzee hivi vyeti. Onyesha mikono yako. Ninakuondolea mkosi na nuksi wowote uliokuwa umekusimama kwenye maisha yako. Kuanzia leo ninatangaza katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, wewe sio mtumwa tena wa shetani. Wewe hautokuwa mateka tena ya kutokuwa na kazi. Ninakutoa kwenye umateka walikokuwa wamekuweka, waliokuwa wamekufarakanisha na destiny yako. Leo ninakuunganisha na mtu wa hatima yako. Ninakuunganisha na kazi yako. Ninakuunganisha na nafasi yako ya heshima. Kuanzia leo ninakupaka mafuta haya ya Roho Mtakatifu, historia yako ikabadilike. Pokea upako huu katika jina la Yesu. Take it. Nenda kawe na kazi nzuri.
Pigia Yesu makofi.
Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Oh, tunapoomba,
Tunapoomba
anasikia, anajibu, tunapoomba,
sikia anajibu, tunapoomba asikia maombi yetu.
anasikia maombi yetu. Tunapoomba,
Tunapoomba anasikia.
asikia.
Ni nani huyo uliyemshika? Dada yako yuko wapi?
Morogoro.
Yuko Morogoro. Anashuka na nini?
Umemfunga kizazi azai na miaka 10.
Amefua kizazi azai. Ameolewa?
Ameolewa.
Kwa muda gani kwenye ndoa yake?
Miaka 10.
Miaka 10 hajazaa. Miaka 10. 10. 10. 10. Na leo tulikuwa na chungu mfano wa sifuri.
Yes.
Oh my God. Naona mtoto mmoja anaenda kupata.
Amen.
Ninatabiri mtoto wa kwanza anaenda kuzaa.
Amen.
Dada yako anaenda kuzaa.
Yes.
Mwakani majira kama haya atapata mtoto wa kike na atakuwa mrembo, atapakata.
Amina. Amina.
Yes.
Unanisikia? Atapata mtoto wa kike. Ndicho ninachokiona. Hivi ninavyoongea chungu kimevunjika.
Yes.
Ile mirija imeenda kufunguka. Thank you Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Naitwa Siti Kasimu Mchomvu. Nataka nitoe huu ushuhuda ambao siku ya leo Mungu kanifungua. Sijawahi kupata huu miujiza wa leo niliopata, sijawahi kupata katika maishani mwangu. Na sijawahi kutokea, haijawahi kunitokea. Nimehangaika kwa maprofeti wengi sana. Nimejaribisha kuingia hata kwenye mashehe pia. Nilikuwaga na maumivu yani kifuani kama nimepigwa, na mgongoni kama nimebebeshwa mzigo, yani mzigo mzito sana. Na nilikuwa na matatizo ya high blood pressure. Ni pressure, nilikuwa na pressure ya juu. Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua sana. Na katika mahusiano yangu nilikuwa mtu ambao yani napata mwanaume ambao maana naolewa, nilikuwa na bahati ya kuolewa, naolewa kwa kweli. Yaani nitapopata mwanaume kuolewa naolewa, sema ndo sidumu. Nitazalishwa, nikishazalishwa wataondoka. Mimi ni Muislamu, katika familia ya Kiislamu haswa. Babangu ni shehe, anaitwa Kasimu. Kwa hiyo nikaolewa ndoa ya kwanza, nikaachika. Yaani hivyo sababu ndogo tu. Nikaolewa ndoa ya pili ya mzungu, nikaachika. Nikaja nikapata mwanaume ambaye Mtanzania mwenzangu, kanipa ujauzito, nimezaa mtoto miezi 3, nikaachika. Bila sababu tu mwanaume ananiambia mimi na hivyo nimechoka, bado ananiambia na wivu au vitu vya kijamaa nimekuchoka hivyo tu. Nikapata hii ndoa ya tatu. Ndio nikadumu nao kidogo, kwa ajili nilikuwa nang'ang'ania sana, nilikuwa nalia sana kwa Mungu jamani, nalia kila siku, Yesu nusu niokoe. Kwa hiyo nikaombewa na Prophet Dr. Enock. Aliponiombea aliniambia nishike tumbo kwa mkono wangu wa kulia, niweke loudspeaker simu, nikaweka. Akaanza kuniombea. Alivyoniombea, kitu nilichokisikia waliniattack yale majini, sio mashetani, sio madude gani huko, uchawi ukawa umeniattack kwenye ile mkono wangu wa kulia ambao nimeshika kwenye tumbo langu. Nikawa naona kama kwenye kitovu kuna kitu kinazunguka, kinanigusa kwenye kiganja changu cha mkono ambao wa kulia. Nikaona kama mkono unaanza kufa ganzi. Nikasema Mungu wangu, mkono wangu unakufa ganzi. Yaani naishiwa nguvu. Yaani natamani niachie tumbo. Yaani kitu ambacho jinsi nilivyokuwa nahisi kama achia, toa mkono kwenye tumbo, toa mkono kwenye tumbo. Kitu kinaniambia kama hivyo. Nikasema nang'ang'ania, nikasema Yesu nipe nguvu jamani, nipe nguvu. Mchungaji Nabii Enoch, Dr. Enoch anazidi kuniombea, mkono kwa unaisha nguvu, unaniishia nguvu, nikang'ang'ania kushikilia hivyo hivyo. Baada ya hapo akaniambia Siti, sasa hivi toa pumzi kutoka tumboni, yani utoe mdomoni. Nikawa nafanya kwanza kufanya hivyo, nilisikia kitu kimepanda mpaka kwenye kifua, kimeniattack, nashindwa kuhema, nikawa nazidi kupumua, anazidi kuniombea mashetani yatoke, uchawi wote utoke, vitu vyote vibaya vilivyowekewa vitoke kwa njia ya hewa, vitoke vitoke. Nikawa napumua hivyo, napumua hivyo, natoa hiyo hewa kutoka mdomoni, kutoka tumboni kwenda mdomoni, kuitoa nje. Nikaja kupata kipanda uso. Kichwa kinaniuma, kinaniuma sana kwa kweli. Sijawahi kuona nilivyokuwa katika hotuba ya Prophet, sijawahi kuona. Nasema ushuhuda wa Mungu jamani.
Kuna manabii ambao wamebarikiwa na Mungu katika hii kazi. Basi alikuwa ananiombea kikaa imepanda kwenye uso, kwenye kipanda cha uso, ikasha kichwa kinaniuma, nikamwambia kichwa kinaniuma. Akaniambia sasa na maumivu yote kwenye mwili, kwenye kichwa, mwili wote, maumivu yote katika unapouma kwenye mwili wako yatoke. Akawa ananiombea, basi yakatoka. Yaani hapo nimesema katika jina la Yesu yameshatoka. Nikaona kichwa kiko kepesi, yani kepesi, yale maumivu yalikuwa tumboni sina, maumivu yalikuwa kifuani mazito sina, mgongoni kama nimebebeshwa mizigo sina. Nikasema asante Yesu. Yesu leo umenikomboa, Yesu leo umenideliver. Kwa kweli siwezi kusema mengi, ila Mungu ndo mtenda wa hayo yote. Mungu ametoa nabii zao kwa ajili ya kutukomboa sisi. Mimi nabii wangu leo ni Prophet Dr. Enock ambaye amenitoa haya maumivu niliyokuwa naumia. Amenitoa hii pepo la kukataliwa. Hey, naomba Mungu pia azidi kuwakomboa wanawake ambao wanasumbuka kama sisi. Unakuta mwanamke mrembo unabakia tu kuchezewa na kuachika. Kumbe una mapepo ambayo yamejazana humo ndani. Mtafuteni Dr. Enock, Prophet Enock, nabii wa Mungu, atakukomboa kama jinsi alivyonikomboa mimi katika haya maumivu nilikuwa nimeyapata. Asanteni, mbarikiwe. Amen.
Kwa majina ninaitwa Deborah kutoka Sweden. Nashukuru sana kwa maombi ya Prophet. Nampata sahi TikTok. Nikampigia simu, akapokea simu yangu, nikamwelezea tatizo yangu. Akaniambia nitie mkono kitofu. Samahani, nikatia mkono kwenye kitofu yangu, akaniombea. Mchafu ambao nimetoa ndani yangu sio hata chakula ambao nilikula, ni mchafu ingine ndio imetoka ndani mwangu. Chakula yangu imebaki huko ndani, lakini nimetoa mchafu ingine ambao mwenyewe sikuaminia kama inaweza toka vile ndani mwangu. Na kwa hivyo ninakushukuru sana, nina imani kila kitu kitakuwa vizuri sana. Na kwa hivyo mimi nasema asanti sana. Mungu aendelee kukusaidia, Mungu aendelee kukupatia moyo wa kuombea watu, Mungu aendelee kupatia ujasiri. Kwa juu sio wanabii yote mwenye utampigia simu moja kwa moja umpate, hatapatikana hata kwa muda yoyote. Lakini nampigia Prophet simu, anapokea simu yangu, namwambia tatizo yangu moja mbili, akaniombea, na ninaamini ataniombea tena zaidi, na nitafanikiwa kwa kila kitu ambao miko naye, lazima nitafanikiwa. Na kwa hivi mimi nashukuru sana sana sana, upewe sifa. Mungu aongeze kukupatia nguvu ya kuombea watu. Samahani kwa juu ningali ninachoka, pumzi iko natoka, yani moyo wangu iko na, yani inakuwa kama inatetemeka sana. Kwa juu kitu ambayo imetoka ndani mwangu sitaweza kukamata ile picha na watumia, hapana. Ni kitu kibaya sana. Unaona kama ni kama unakula mlenda hivyo, unakula mboga za mlenda. Sasa kitu ambayo natoa ndani mwangu ni nyeupe sana kama mafuta, inakuwa kama mlenda mlenda hivyo. So ninashukuru sana Prophet. Mimi naitwa Deborah, naishi Sweden. Mungu akubariki sana, azidi kuongeza nguvu ndani mwako, azidi kupatia nguvu na moyo wa kuombea watu, ambao inanishangaza sana kabisa Prophet. Mtu sijawahi kupigia Prophet simu anakamata yeye mwenyewe, hapana. Mtu mwingine ndio anaweza kamata ile simu anapitisha kwa Prophet, na tena kupata Prophet inachukua kama miezi 3 ama miezi 6 ndio unapata Prophet. Lakini Prophet nampigia simu hapa saa hii moja kwa moja anapokea simu yangu. Nina furaha sana, ninashukuru sana. Mungu azidi kusaidia kanisa ile mzima fasi iko naombea. Tuzidi kumwombea Mungu ampatie nguvu zaidi zaidi zaidi. Nawapenda sana kanisa yako mzima, waambie Mama Debora anawasalimia, anawapenda sana. Asante sana Prophet, Mungu akubariki.
Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, may you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, may you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, may you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes! Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huku.
Umetoka Tanga umekuja huku. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Nisema utapata miujiza sio tarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa Kukata tamaa hamna, nilikuwa kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria
kufa haipo tena. kufa.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.